Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwongozi alisema tusimame tushangilie Mungu, lakini kosa tulikuwa tunashangilia mtu tulikuwa tunaona huku mbele. Tusimame sasa tushangilie Mungu, jula kwa Mungu. Sijue kama Mungu mwenye kuna wakia 15 jours tumalize mwaka njo mwenye unaweza shangilia vile. Alisema kuna bakia siku 15 zu mwaka ishe. Umeanza mwaka na unaifikisha leo, sababu ni ule Mungu njo anapenda uone siku ya leo. Na kama wanakuambia umshangilie, shangilia sawa sawa na vile anastahili. Shangilia sawa sawa na heshima ambayo Mungu njo anastahili. Haiko kwa mapenzi ya mwanadamu njo tuko leo, haiko sababu mwanadamu njo alisema njo tuko leo, lakini ni Baba wa mbinguni njo mwenyewe tuko narudishia sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama, baki unasimama. Mtu mmoja sana niambia hivi aseme Arafate, soko presence ya Mungu. Uko napenda ujiheshimie sana mbele za Mungu, usiwazie unashinda Mungu heshima. Yeko na ya dunia mzima, sasa zima huko tu na ya quartier. Bwana Yesu asifiwe. Asa wakwambia usimame, mchungaji alitufundisha kitu akasema kila neno linasemeka hapa kwa madhabahu, elewa Mungu mzima anafanya nini. Asa mwongozi alikuwa anaambia watu simama, baba wanaikala. Wengine waimbe, baba wanasikia buvivu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kitu kimenishangaza. Tunawakia na semene mbili. Semene mbili tumalize mwaka. Mimi na watu tulikuwa na hatuwezi maliza hii mwaka na wa grand frère hawafika hapa. Si tuna watu kisi biko hapa karibu wanazunguruka. Mimi tulikuwa na hatuwezi maliza hii mwaka na hawafika hapa. So unaona hii mwaka sawa uligonjwa, ulikuwa unajambia mimi nataka tubu. Juu mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi asubuhi ya leo niko najisikia niko na furaha juu niko tena na rendezvous na Mungu mu 2025. Bwana Yesu asifiwe. Asa na wewe kama uko na rendezvous na Mungu mu 2025, jikaze tu mwambie Mungu merci. Sisikie tu kumwambia merci, ambia Mungu merci sababu mimi na wewe tuko na rendezvous mu 2025. Na mimi naamini kama mimi na wewe tutashangilia kwa sababu Bwana iko natuonesha 2025 na tutaiona kwa macho, tutaishuhudia, tutaieleza na itaonekana majina ziko mu 2025, yangu iko na yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Fungula sasa Biblia yako mbele uikale, fungula Biblia yako. Kitabu cha Warumi sura yake ya 10:17. Lakini ningependa tuanzie ku Luka sura yake ya 5, tuanzie ku mstari wa 3 hadi wa 6. Luka sura yake ya 5 tuanzie ku mstari wa 3 hadi ule wa 6, kisha tutamalizia na Warumi 10:17. Nasoma ndani ya jina kubwa la Yesu Kristo. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, Yesu ule. Akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano akiwa chomboni. Hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Sawa, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi muno, nyavu zao zikaanza kukatika katika. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Amen. Utaketi. Haleluya. Haleluya. Tunarudishia Bwana tena sifa na heshima, shukurani, utukufu kwa kibali na fursa ambayo tena ametupatia siku mpya ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuko tu le 15 Decembre 2024 moya hazita kuyaka mbili. Kuko tu moya na kama wewe uliona uko parmi ba témoins. Asa tunashukuru Mungu amependa tuone siku ya leo.
Hatutakosa sema asante mchungaji na baraza lote la wazee kwa kutujalia tena neema na kutupatia hii opportunity. Mimi naitaka muzundo kutuzundisha tena kidogo hapa kuweza kuongea maneno ya Mungu na taifa la Mungu. Mungu awabariki. Na Mungu abariki kanisa lote la Hermoni kwa kuitikia mwito wa Mungu, na nyinyi mubarikiwe na Mungu. Na naamini ya kwamba Mungu leo atakutendea mema. Na siku ya leo niko najisikia tu nishukuru Mungu juu mimi nasimama hapa nikishakuwa tofauti. Haleluya. Ni vya bien basi. Nakumbuka siku ya mwisho nilisimama hapa niko célibataire. Sasa wa mamangu na babangu washafurahi wana tunaanza zeka msha kwa batate. Hata mie Mungu hii mwaka amenibariki, amenipatia zawadi toka mbinguni. Na mimi nasema jina lake libarikiwe. Na asante kwa kanisa lote la Hermoni kwa kutuchukulia madhaifu, kwa kutusindikiza, kwa kutusaidia. Hakika Mungu awabariki. Na saa zimoja mke wangu atashoma kwenye kwa atafatu hivi. Sawa. Kabisa Mungu ambariki, njoo Mungu tule mwenye Mungu alinipatia kanambia endelesha safari ya injili naye. Haleluya. Haleluya. Na furaha yako kesho. Asa siku ya leo mbele niseme somo, niko na swali. Na swali yangu njoo hii. Imani yako inategemea nini au nani? Na sasa bwana, mimi sauti yangu haifike kule, utanisaidia uambie jirani yako humo umesikia, mwambie imani yako inategemea nini au nani? Ona ule anajiheshimia sana, ambia sasa huo huko. Haleluya. Imani yako inategemea nini au nani? Kanisa leo wametuita waamini. Sasa tuye tumeamini nani au nini? Tumejipiga vifua, tunasema sisi tunaamini, tuko na imani, lakini wakatuuliza hivi, ile imani yenye unajivunia inategemea nini au nani? Utajibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Baba wanawazia aseme imani yake ni msepake. Uko na imani gani? Niko na imani ya kisepake. Sepake iko imani. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aseme niko msebeka, niko Mkatoliki. Na wengine wanaitoshea na nyimbo. Ase atalinda. Yeye hata vitu vibadilike hata badilika. Ila iko imani. Sababu nikitaka kushangaza nikwambie na ile jina haiko kwenye Biblia utaishiwa. Ni ya muhimu sana, sawa vile watoto ya Mungu, sawa vile wa Kristo, tujue kama imani yetu inasimamia nini ama inasimamia nani. Na kwa sababu ya ile leo tuko na somo ambayo inasema msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa imani, rudilia kisha mie, msingi wa imani. Kila kitu kyote kenye tunaona hapa kina msingi wake. Tukasema msingi, siseme nafasi inatoka, lakini kuna msingi nataka kuongea, nafasi inasimamia yenye naishikiliza. Sasa vile wanasema Wafaransa wanasema fondement la fondation. Kwenye imani yako inasimama ni wapi wala ni kunani? Habari zetu tunasoma ndani ya kitabu cha Luka sura ya 5 ni habari za Yesu wakati anaenda iko nafundisha kando na ziwa. Biblia inasema sema akaangalia vyombo viwili viko karibu, viko mumai, akalomba Petro amsaidie na chombo ili apate nafasi ya kufanyizia injili. Na wakati iko nafanya injili, Yesu akamaliza ubiri, akamaliza fundisha. Kisha akamwambia hivi Petro, sijui nani alimwambia iko saa Yesu aliangalia tu mazingira gisi iko, akaangalia huyu tipe huyu anafanana krizi. Akamwambia Petro, ni si tu usogeze hii chombo yako hapa pwani, sogeza hapa kando, alafu utupe nyavu zako kilindini. Oh, mie sawa vile mwanadamu, mimi naweza unga mkono Petro Petro uko na raison. Ifo unauliza tu. Sasa vie. Unaona wazia pale kwenye umetuambia tusogeze, wenda hata tulienda mbali hata kushinda pale. Sasa unatuambia tusogeze hapo. Na wenyewe tunajua tulivifanya depuis maana tulianza hivyo kuanzia usiku mpaka kisi umekucha, tuko nafanya ile exercice moja yenye umetuambia. Lakini mimi nataka bifanya. Juu ni wewe ndio umefanya nini? Umesema. Mkiswahili kingine, batu wenye biko kule karibu, biko nje ya mai. Saba tatona tuko tunaloba bakatuchamba se nye ba peshere wenye hamuna akili bakuloba mchana. Tutasheta tutasema alituambia njoo nani? Njoo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwalituambia ni we. Maana pale Kiswahili kingine Petro anamwambia vi responsibility bitakuya na bitakuya vinakuona njoo twende. Mimi natupa. Lakini Petro alikuwa anasahau kama hawi kama iko na fere na mtu gani. Haleluya. Ni mtu mwenye akasema neno yake. Aseme neno yake airudi yake bure. Bahati gani na mimi Yesu aniambie neno sai? Kama niambie nifanye nini? Haleluya. Maana nikuonesha hivi, Petro aliambia Yesu, hii mimi nabifanya, lakini mie kufanya kwangu hivi venye mimi nategemea kwenye mimi naacha mimi nafanya ni ile neno yenyewe wewe umefanya nini? Umeniambia njoo inaacha mimi nabifanya. Alafu Warumi anatuambia hivi aseme imani chanzo yake ni kusikia. Kisha hayo inasema haiko kusikia kila neno, ni kusikia neno la nani? La Kristo. Na Petro utatupa nyavu na zitaleta samaki sababu umesikia neno la nani? La Kristo. Bwana tusaidie sana. Kubenye tulikuwa nao siku ya tatu, hatutarudilia somo ambalo tulikuwa nao, tukajifunza juu ya madui wa imani. Tulizungumzia mambo mengi sana, lakini ngoja nikumbushe ufafanuzi tu fulani wa imani. Sisi wote tunajua imani ndani ya kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa kwanza, inatuambia ni imani ni uhakika ya mambo ya tarajiayo baada ya yale ambayo hayafanyi nini? Hayaonekane. Si njoo vile? Okay. Unakuwa tu na uhakika kwa vitu wenye uone. Uko na assurance kabisa, hauvione hata unashambia hivi. Viko. Wapi sasa? Viko. Siku parapande na leo tunaenda wapi? Unapayua? Lakini tunapaenda. Tupayue tusipayue tunafanya nini? Tunaenda. Usiniulize mingi kuna fana mimi sihangaike. Mimi nafanya nini? Mimi naenda. Haleluya. Niwaambia mtu mwa hivi, imani sasa inafika mkiwango yenye haina explication. Njoo imani ile. Ungali naelezea watu mimi niko napanga ile ni projet. Imani haiko sa projet. Nikukia tunaambia engineer ndajenga, kisha engineer anakuambia hivi aseme leta kwanza BJ. Unaambia mie franga sina tana sanfra, mimi wewe nini? Unijenge. Na anakuona hivi. Anakuambia tutaanzia wapi? Ana uona mjibia mimi sijui, mimi weke mimi na wewe tutafanya nini? Atakuona fu. Sasa imani tulisema hivi, imani ni kama vile mkono yenye naenda twala vitu mu mikono ya Mungu kisha na vileta biko navyo besoin. Maana nikisema hivi, mu mikono ya pasteur muko mo vitu fulani vyenye mie njo niko navyo besoin. Asa imani ni mkono yangu kuenda kamata mu mikono ya pasteur vyenye niko navyo besoin. Asa iko mikono ya pasteur lakini mu mikono ya Mungu. Imani ni ile kuwa na uhakika na ile kumwaminia Mungu, na kisha unafanya nini? Unaionesha. Na ile haidependre na circonstance ama situation zenye ziko zinapitikana. Ndio pale kwenye batu watangalia wenyewe viko wanapitikana na wana wenyewe uko unafanya haviendani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe unajua mie namtumainia Bwana na namwamini Bwana, sijalishi na wenyewe viko vinapitikana. Nakumbuka siku moja hivi, siweka nimesema hapa, tuko naenda Kinshasa, tunatashuka. Asa ile siku kulikuwa hali ilikuwa mzuri kabisa. Na ndege inatetemeka sana, banaenda mundege wanayoa ile.
Sasa inatetemeka vile unaona ya hivi tu niko yulu. Kwenda fikia chini hawezi pata na mfupa. Sasa ile siku hali ilikuwa mubaya mpaka ndege iko natetemeka. Kiki kiki. Sasa hivi wanadamu wanapenda tu tubu, sasa bashaangalia mambo inaanza haribika njoo wanakumbuka tubu, bakaanza sasa tubu. Mimi naona mle bapapa wanaanza lia, bakujeshimia kabisa, oh papa ogopake. Mule shote tunaogopa. Awe baba awe mama, shote tunalia. Kila mtu anaanza lia, watoto yangu, baba unisamee, baba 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 baba. Kinatingizika kiki. Samwa kinashuka, gisi kinashuka unasikia na roho inashuka, unasema hapa njoo tunaenda anguka sasa. Tena kinasimama. Tena kinatingizika kiki. Sasa jambo nishangaza, mule mwavyo mulikuwa mo katoto kabebe, kalikuwa kumigulu ya mamake hivi. Sasa bilianza tingizika mamake akakakamata. Asole mtoto ile kutetemeka yeko naangalia kuzunda. Sasa inatetemeka kiki kiki kanapasula cheko. Kisha papa wote wanageuka wanakaona, wanasema kani katoto kanani haka. Kisha kiko kanaitinga, kiko kanaengoya zi. Sasa watu wakaanza kwa nyamaza, wakaangalia kama shie mtoto yuko anacheka, shie watu wakuwa tunaanza lia, tufunge roho watu wa kujiheshimia. Tukazunguruka, tukapita yule Congo Brazza, turudie, tukaingia mu sens contraire yenye kwa hata avion kuingia mo. Mais Mungu akasaidia tukashuka. Sasa tu avion inatua hivi paf. Watu kwa ile system inakuwa watu mkongo tunje tunashangilia sasa watu wanafika, juu inafikia neema. Watu wanashangilia sasa kila watu sasa tu ilishimama hivi. Nikaangalia vichwa vyote mwavie vinageukia yule mtoto. Kisha mtoto wa watu ashalala. Ondire hakukua kitu. Watu wote walishuka mwavie kwa nasema kuko hitoto hichimbi make kakamoya aka. Mtoto wa watu alikuwa hangaike, alikuwa anajambia vitu niko mikono ya mama, mama iko nanizundisha. Hayo hata kama mama na iko nalia, mimi na watu mama iko afanya nini? Na njoo pale watu wa imani, unaweza angalia hali yenyewe iko napitia hapo, mnaona haihangaiki. Wewe njoo uko unamkumbusha, mbona hauna viatu? Anaona mimi navala. Mimi navala. Anakuambia mbona huyaolewa? Mimi hayakuwa wakati yangu ndaolewa. Au yaoa mimi ndaoa. Ni wakati haya kwa njoo wakati yangu. Sasa vinasumbua njoo watu wa nje. Habia kusumbua wewe mwenye navyo. Nimetasema hivi, kila mtu wote mwenye iko na imani na natumania Mungu, hata mazingira badiliki ae. Mimi ndajambia hivi sivihangaikie. Zu niko mu mikono ya Mungu na imani yangu inategemea Baba. Na mimi naonesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio pale kuna kutaka Samuel lala. Kuna mtu ashalala Mungu ukashikuta ulala ulisahau funga mlango. Na ile siku wa mwizi wa kuingia. Kisha siku nyingine ulilala ukafunga, njoo wakadeplace mlango, wakatosha charniere. Ni Esau unajua mimi nalala, nimeambia Baba ulinzi wangu iko mikononi. Nikufe, nisikufe bila biko tena afere. Imani. Imani ni neno la tendo ambalo kibibilia, maana yake ya kibibilia inaonyesha kukamata ama kuchukua. Mu français ndio wanasema bien. Wanasema prendre au saisir. Ndio maana wanasema hivi, imani haiwezi enda bila nini? Matendo. Siku zote utajitapa, unajipiga kifua, sema mimi naamini, ujiulize tendo gani ya imani yenyewe mimi nishafa nini? Nishakatenda. Haleluya. Haleluya. Ndio pale kuna sikia mtu asema mimi naamini uponyaji, lakini hawezi kamata uponyaji na hawezi pona. Ndio maana naambia hivi Bakristo, sasa tuko mu presence ya Mungu, kila kitu kyote mu presence ya Mungu kina compte. Sama mwongozi anasema hapa, ndio maana leo tuinue mikono ya mahitaji na mwenye na magonjwa apokee uponyaji. Wewe kwa kwanza kuirukia sema ninaipokea ni yako. Ile haina besoin. Mimi nisha remarquer kitu kimoja hivi. Hata mkanisa kwambia ndugu mmoja hivi. Ba mingi habashangili yake mkanisa sasa jua amebarikiwa. Wala jua amesikia. Ni jua ameangalia watu wote wanavifanya kisha naangalia na mimi.
Mbona mimi ndio sishangilie naye? Wala mwingine anakuwa ameshtuka mu usingizi kisha anashtuka watu kwa shangilia na anashtuka na anashangilia. Bakamuzo umeshangilia nini? Mbona umekuwa unashangilia? Sasa mimi nishangilia nibarikiwa na wewe. Boshie wote. Lakini mwenyewe iko na imani ni ule mwenye anakuwa mu presence ya Mungu na anajambia leo lazima nirudie na kitu. Ndio mimi naambia watu hivi, siku zote siku naingia mu presence ya Mungu, uko najambia hivi, niliingia humu leo lundi, mardi, mercredi, nilitoka hamo na nini lundi, nilitoka hamo na nini mardi, nilitoka hamo na nini mercredi. Mnawazia uponyaji au existe? Iko. Na haiko mikono ya mtu. Juu watu wa mingi wanaanza kuwa wanapatia watu. Angelikuwa mtu fulani, angelikuwa mgeni, mungeanza soma mkitabu chake ashafa nini? Ule sana kwa vilema vinatembea ndio. Lakini havitembeake juu amefika. Vingelitembea hata na yeye hayafika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio pale kwa mengine nabo imani nayo inafanya nini? Inayumba. Na sababu ya ile tulisema kuna aina mbili za imani. Kuna imani ya kwanza, imani ya kiakili. Ile imani inaendaka na realite za dunia. Maana vitu wenyewe viko kawaida. Ni vitu vinaweza onekana, vinaweza sikilikana, vitu wenyewe viko sensible, unaweza vihisi na mahisia za mwili vinaweza sikilikana na viona. Nilipana hivi mfano nikasema, njoo pale kwenye mtu anaondoka nje, unaangalia kumawingo, unaangalia kisha kwa noire, na unaangalia tuko mwezi wa 12 wala 10, mvula izikosa nyesha. Kisha unaambia watu waseme niko na imani leo mvula itanyesha. Bongo wako. Bongo wako. Ulishaangalia mawingu kisha shanjije, mbona unaniambia sema leo mvula itafanya nini? Ile haiko imani. Imani ni jua inawaka. Kisha unaangalia hivi mle katikati ya jua tuko mwezi wa 6, wa 7, unajambia hata ni kipwa. Leo mvula itafanya nini? Njoo imani ile. Bwana Yesu asifiwe. Imani haiko kusema sema unataka barikiwa kipesa juu uko unauzisha sana. Ndio maana pesa zinataka kuwe. Ni hata umefanya mwezi na huyo uzishi. Lakini unajambia niko nasikia tu mimi natabarikiwa na franga. Mwenye atakuona na kuambia sasa wewe, lakini tuongee kwanza kweli. Depuis ulianza ujishi, mtu apate franga kikawaida ni kujishi. Haleluya. Lakini wewe hauyaujisha sasa ile franga unataka zitosha, batakuita mwizi. Ile ni imani inaendana na mambo yenye nafanya nini? Yenyewe iko na akili unaviona. Asa na wengine inaenda musonse nyingine ya matumaini ya kukuwa na espoir. Mwingine na anayua bali mulaga, mtu njoo alimulaga wala fulani kwa deni yangu kisha ananiambia hivi aseme hizi makuta ndazikupatia dimanche na kui. Kisha mimi nenda kwa rafiki yangu mimi nawaambia hivi niko na imani kama dimanche ndapata nini? Ile haiko imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani nyingine ya pili ndio imani yenye inatoka ndani ya roho. Sababu ile imani ya kwanza aya inaenda na hisia za wanadamu, inaenda na akili za wanadamu. Ndio ile Yohane sura ya 20 mstari wake wa 29, wakati Tomaso anafika Yesu anamwambia gusa mumbavu, angalia mikono yangu. Kisha anamwambia hivi aseme heri wale wanaamini bila kufanya nini? Bila kuona. Wewe umeamini juu umeviona, umeangalia, lakini huyu anaweza kuwa ni Yesu juu alipiga hapa msumari na umeona kovu. Lakini imani ya roho haiko tofauti, ndio ile ya Abrahamu. Na Biblia iko natuongelea katika kitabu cha Warumi sura yake ya 4. Ukasoma ile 18 na ile 20, Biblia inasema hivi aseme, iko inasema si Abrahamu naye aliamini kwa kutarajia yasiyotarajiwa ili apate kuwa baba wa imani. Aliamini kitu kenyewe anaitwa neno ambayo ase ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Hakukuwa na mashaka, lakini alikuwa anaamini kwamba ahadi yenye baba aliyeniahidi lazima ifanye nini? Itimiliki. Na nitaambia watu hivi kwamba imani ya mzuri yenye Mkristo anapaswa kuwa nayo ni ile imani ambayo inatoka ndani ya roho, sio kwa mambo ambayo unaiona. Na ile yenye inatoka ndani ya roho ndio ile imani yenye inakuya kwa kusikia, lakini si kusikia kila neno, kusikia neno la nani? La Mungu.
Sababu imani tena tukijua kwamba ni ile hali ya kutenda sawa sawa na jinsi mtu amesikia. Na hapa ndio kuko shida. Katika kusikia, yani kunakuwa neno ambayo imetangulia mbele. Na ile neno Mungu anaweza sema, mwanadamu anaweza sema, na shetani pia anasema. Na vyote vinaweza zala imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza sema, shetani na anasema, na mwanadamu na anafanya nini? Na anasema. Ndio maana swali iko ngali, imani yako inategemea nini au nani? Sababu watu wengi wameendea vitu wenyewe shetani ndio alisema. Na pale ndio niko naambia watu angalisho, haiko kila kitu ndio kia kuruhusu kiingie munini, mumasikio. Haiko kila mtu ndio akusikia. Ngwani exagere niseme hivi, na hata mtu angelisema baba anasema, hakikisha kwamba ni baba amefanya nini? Amesema. Sababu katika kusema kwa Mungu, ile ni somo lingine, kuna manamna tofauti ambao Mungu anaongea na sisi, lakini shie wanadamu ndio tu kama Mungu anaongea na shie namna gani. Na nimetambia mtu mmoja hapa, Mungu ana uwezo wa kuongea na kila mtu hapa. Lakini swali ni kujiuliza, mie Mungu ananiongeleshaka namna gani? Bana wengine Mungu anaongelesha kwa ndoto, Mungu anaongelesha kwa neno la Mungu. Sasa kisi hapa niko naongea kwa mtu wa Mungu yuko nasema naye. Na hii ni baadhi ya vile vyote venye Mungu atasema biwe mundoto biwe kama vifananane na neno lake liko hapa, ujambie ti yako point d'interrogation. Asa na ikiwa Mungu ndio amesema, kusema kwa Mungu kunaenda na maprinsipe fulani ama kanuni fulani. Kama Mungu ndio amesema, lazima itaeleweka wakati unaangalia mtu anaheshimia neno la Mungu sawa sawa na vile limesemeka. Sasa leo tutakuwa na probleme mwa hivi, tuko tunaanza geuza maneno ya Mungu, tuko tunaifalsifie, tuko tunaichange. Juu tusemeshe Mungu yenye tunapenda tufe nini? Tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Unasemesha Mungu venye unapenda usikie. Ndio maana Petro alisema hivi, mimi natupa nyavu. Maana Mswahili kingine anamwambia hivi, mimi naheshimia njoo neno yako. Jambo lingine la pili ni kufanya kile kenye anabambia mufanye na kutokufanya kile kenye, na msifanye kile kenye aliwakataza kutokufanya. Shio tunawaziaka tu Mungu anatuambiaka mambo gani? Mambo ya mupokee, nimekuponyesha na magonjwa na kifo, adui. Kuko tu siku Mungu anaweza kuambia hivi, leo hautaenda msoko na hautaenda msoko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ana hiyo ungeenda msoko kuna mtu angekujaribia. Mimi amekwambia tu usiende na usifanye nini? Bengine ba mingi ba vile Mungu anawaongelesha kupitia nani? Conviction zao. Ama unasikia tu kitu muweke na mwambia ah. Na ukafanya unaangalia le contraire unajiambia attention. Asa ukajua kama mie Mungu anaongelesha mzamiri zangu, utakuwa unakesha kila siku. Nakumbuka siku moja hivi njoo mimi najisikia nisitoke kunyumba, lakini roho inaniambia hivi uende tu. Sababu mama mzazi alikuwa mgonjwa. Sasa mimi najiuliza, aye tu ndio mimi najisikia nisitoke kunyumba na mgonjwa haiko na ifo mimi ndio nimuone. Baba amenikataza nisitoke lakini sikusikii. Na ndio ilikuwa siku ya kwanza yenyewe mimi natoka nikafaa accident kuanguka barabara machali machali. Kisha sana nafika kule sasa niko nikala nakumbuka lakini si nijambia nisitoke. Nilitoka. Haleluya. Kama Mungu anatongea na wewe hata angalia urgence yenyewe unaona ni urgence, yani unaona mapenzi yake. Sasa mgonjwa angekuwa kwa hospitali banamwambia hivi sasa malitaki kuona na amekufa, nimekuwa nimemponesha au. Na ingine ya mwisho, kama ni Bwana ameongea, kuna kitu kingine kenye wanaita heshima ya wakati ya Mungu.
Sababu kila neno yote yenye Mungu ameongea inakuwa na wakati yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mwele wakati kwa wakati mbili, kuko wakati yenye inajulikana, yani temps yenye iko defini na wakati yenye haijulikani. Temps yenye iko defini ndio ile mfano tunapata ndani ya kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 2 na hadi ule wa 4. Wakati Mungu iko na pana maagizo, anaambia watoto wa Israeli, sasa mtafika Yeriko, mtazunguruka siku 6. Kisha siku ya 6 mtazunguruka mara, masiku ya 7 mtazunguruka mara ngapi? Mara 7. Maana nikwambia hivi, muvumilie mpaka ile siku ya 7 itafanya nini? Itaenea. Ndio siku mtaangalia mlango inafanya nini? Inafunguka. Hapa ndio kwenye tuko na problem. Ndio Mungu ndio alikwambia, lakini alikwambia wakati gani? Ni wakati gani ndio alikwambia? Mungu anaweza tuambia hivi, mudesmen ndakuya. Kama ni Mungu ndio alisema mudesmen, ile desmen kama Mungu aishivyo lazima akue. Kama ni baba ndio alikuaidia ahadi ya mwaka 2024, ujambie hivi, hivi leo ingali le 15, mimi hata le 31 na 23h29, kama tu Mungu ndio alisema 2024, kama yenea ile 0 heure juste pa. Sitaacha amini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine sasa watu wanapenda, mtumishi mmoja alikuwa anafundisha hii, anasema watu wanapenda sukuma wakati ya Mungu. Mungu alimwambia siku mbili, yeye anajambia aseme natafa moyo. Na Mungu atanielewa. Mungu haiko hivyo. Na akasema hivi, na ina uwezekano uangalie katika kule kuendea katika uasi wako na ile jambo ifanyike. Haiko kusema sema Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sukuma kitu na kinafanyika na haiko Mungu njoo amefanya nini? Amekwambia. Bwana anatuavertiraka. Mungu anatupatia angalisho, lakini Mungu hayakokota mtu hivi. Kuya hapo sibifanye. Bwana anaweza kuambia mimi naona bubaya mbele yako. Lakini yeye Mungu anatupatia kwa hata na proposition ya anatuambia mimi naweza penda uepuke. Lakini shia na masikio magumu, mimi naenda. Bandugu, tukue sensible kusikia ni nini Bwana amesema na muwakati gani. Ndio pale kuangalia kila mtu anapenda afungule kanisa yake. Unaona unafungula kanisa yako unapata washiriki. Sasa unaona nimepata washiriki. Baanza kwa biko pale na nyewe wote mko mnaenda kuzimu. Nyewe wote. Na Mungu yuko pamoja na nyinyi. Unaweza ombea kilema na kinashimama na Mungu haiko na wewe. Ndio maana nimetambia mtu mwa hivi, miujiza isikushitule kuonesha kwamba huyu yuko na Mungu wala huyu hana nani. Ile ni kitu kinatushinda sana. Nimeona munganga moya bene ana fera kapare, donc anachaka makuta anachomokea porte-monnaie. Donc anakuambia makuta ile porte-monnaie fungula. Unaona fungula porte-monnaie unaona makuta hii. Mungu wako akwe Mungu wangu, Mungu wako akwe Mungu wangu. Kisha anakupatia kamshwari mwa hivi karusho katie mfuko. Juu makuta zisikuwe zinatoka hapo. Mungu kweli. Mungu. Baada kuambia utazala na mfumo anaweza kupatia mtoto, wasa Mungu alikubariki. Vrai kizengi kia kesho. Njoo kitakutosha jasho, una regrete kama ulitaka kitosha kule nini. Sio kwa shindo ambia babake kama ulimtosha wapi. Unaweza kuambia huyu mtoto tabia za kwenu hizi. Haiko za kwao. Wewe ndio nako mtoto wako alifanya nini? Alitoka. Sasa kuna wakati yenyewe haijulikane, ile wakati yenyewe haijulikane, hapa ndio kwenye inashauriwa sana muamini ama Mkristo wa kweli, imani yako isikose kitu kenye wanaita uvumilivu. Lazima imani iende na patience. Juu ya nini? Hauyue wakati. Ngoja niwaambie hivi. Na sisi wenyewe tuko tunangoja Yesu. Kama tunaamini kwamba Yesu atarudia, kama hatuna uvumilivu ni bure. So hadi puli okoka walikwambia Yesu aja upesi, si ndio? Ushakuwa na miaka ngapi? Sasa siku moja unajambia bo hivi angali na wakati na kujambia sikia hali ya mubaya ya kuchunga mo Yesu ni kujambia hivi ngwani fe zambi leo jua anaweza kia hata kesho leo hata kuya. Ni hali ya mubaya kufanya zambi.
Ndio siku ulienda baba kunasa yule hapano. Siku mama ananasa mwizi, bana tutumia mafoto anatuambia aseme ona huyu ni mshirika wa kule kwenu. Kila mtu alianza kana haiko wetu, haiko wetu, na tunamjua shie wote. Me haiko wetu, haiko wetu. Wenda alijambia hivi Yesu aja atakuya. Siku alienda hivi paf anamunasa. Na Mungu akusaidie wewe mnatafa dhambi juu kutokungua Yesu, naomba kunase kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ile uvumilivu lazima iwe. Ndio maana ndani ya kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 nasema hivi, aseme mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira ama uvumilivu. Subira na iwe na kazi kamilifu, mupate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Waibrania 10:36 nasema hivi, aseme maana mnahitaji subira ama uvumilivu ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mupate ile ahadi. Ahadi ya Mungu nayo inapendaka subira. Ukiwa tumie Mungu akuniambia ni wakati gani, lakini kama ni Mungu njoo alisema, sihangaiki. Bwana Yesu asifiwe. Baba akakwambia hivi, hautaenda mu udongo, wenda nasia kujengea na wewe ona kizazi chako kia ine atona gonjwa huko maututini yae. Ujambie hivi tu ni Mungu njoo alisema, maana hapa napumzika. Nimetambia mtu hivi, haiyakuwa trop tard kwa Mungu kukutendea kwa ile alikuahidia. Usikate matumaini, sababu hakukwambia wakati wewe kuwa mvumilivu. Hakusema bongo. Biblia inasema haizi sema bongo, Mungu wetu haiko mdanganyifu, lakini bado ni wakati. Ningeuliza hivi maoni, baba alituambia tutajenga, lakini swali yangu njoo hii, alituambia tutajenga siku gani? Ndio maana nakwambia hivi, majengo tunaweza anza na saa hii. Kama Mungu amesema, kama Mungu njoo na wakati yake ni leo. Na leo leo tunafanya nini? Hakuna ya maprincipe, hakuna ya maformule. Kwa kuendelea kwa kumaliza katika wakati wa hii wakati ambayo haitambulikane juu ya imani kwa muda wa Mungu, tunapaswa elewa kitu cha kwanza njoo hiki. Kila siku zote imani tena na uvumilivu kwa hii muda lazima izae matunda. Na jambo la pili, kwa hii kipindi sababu tumechoka, hatujue, tunisha perdre espoir, matumaini yote imeisha. Sasa imani inaanza yumba. Kenye kinaheshimamishaka ni ile uvumilivu. Uvumilivu tena ndio inakuwa inatia imani nguvu, ndio tena Mkristo anasimama imara. Ndio nasikia mtu anakuambia niko na miaka 100 mwokovu sijawahi anguka, unajiuliza alifanya alikuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetambia mtu hivi hapa, pasipo uvumilivu kwa hii wakati, imani yako haizi fikia lengo ambayo inailengea. Haiwezi. Niko na imani baba atanifanyizia hivi, hautabionaka vile venye uko navyo bezwe juu ya nini? Uvumilivu hakuna, hatujui wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu ukaiharakisha, ndio pale wewe unasema utakuwa muasi. Utakuwa muasi. Na kama ni wakati ya Mungu, kitu kile ningependa kanisa tujue. Na kama ni wakati ya Mungu, sikia. Kama ni Bwana njoo aliahidi na tumejikuta ile ahadi yake iko wakati yenyewe hakudefinir. Ndio pale kuna kutanaka matendo yote yenyewe Mungu atakutendea haiende sawa sawa na gisi wanadamu wanapasha jua vitu vitenda. Okay, ningesema hivi, haiende sawa sawa na kanuni za ulimwengu. Haiende sawa sawa na kalendria ya wanadamu, haiende sawa sawa na prinsipe za wanadamu. Ndio maana sana ambia Petro, anamwambia tupa. Petro anamuonesha prinsipe. Prinsipe ya kawaida ya kuloba ni busiku, saa giza iko, samaki zinakuwa yulu. Meshie saa zilikuwa yulu tulizikosa. Meona tuambia tukie mchana. Lakini kwa sababu ni baba ndio amesema, hakuna vya maprinsipe. Na ndio pale nitaambia mtu mwa hivi, kuna kazi nyingine yenye unaweza enda tumika, hauitumiki shuko na akili kwa ile poste, hapana.
Lakini Mungu ndio amesema hii kazi ni yako na ni yako. Pengine utakuwa unaangalia, unaona tu huyu mfua yake, unajiuliza sasa huyu na huyu papa bali ulogota na wapi? Huyu na huyu mama bali toshana wapi? Huyu sio apate watoto wa hivi alibatoshaka. Kuko wazazi wenyewe hayue sema hata français, lakini mtoto wake gisi alisoma. Unajambia Mungu ni hivi viko injuste. Mimi nilimaliza, nilisoma, lakini sio Mungu ndiye alisema atakupatia basomi. Utawapata bila prinsipe ya wanadamu. Ndio maana nimetambia mtu mmoja hivi, hakikisha ni Baba amesema. Usiangalie wenye watu watafanya nini. Unataka niuliza ulikuwa vile aenda kujibia nilikuwa vile sijue ni Mungu ndio amefanya, hakufuata prinsipe ya nani? Fete inakolea mpaka kinywaji inaisha. Yohana wa pili, Yohana sura ya pili, pardon. Maria anafuata Yesu. Lakini napenda kenye Maria anasema pale kusura kumstari wake wa 5, anageukia hivi watumishi anawaambia hivi aseme mfuate kenye atafanya nini? Atawaambia. Na saba nakifata, ona sasa Yesu anawaambia nana wakoroga mshimi. Bebe alifanya shimi, Yesu nana wakoroga. Shimi iliomba kukwe swate ji baanze baichange bainane kisha baiweke fasi ipate joto ikwe nini. Yesu anawaambia hivi mu principe yangu mie mutie tu mai kisha mpokeze watu wakunywe. Haleluya. Mu principe ya Mungu hatuna besoin tuone. Hatuna besoin tufe nini? Tuone kisi vitu vinaanza etape 1, etape 2. Mungu anakupatia finissage kama neno alisema. Usingeli katika moyo na kujambia sizue baba, unaniambia ndaanza, ndabipata aye, aye. Imani yako tia itegemee neno lenye baba alisema. Haijalishi wakati litatimilika. Mbele tuombe Mungu. Mbele tuombe Mungu. Ndio mimi nakumbuka hili jambo. Na naamini kwamba Mungu alilifanyaka juu nilikuwa na ushuhuda, juu kumwamini. Siku moja Mungu ananiambia aseme, Jafari, unasafiri. Kisha kiwanja zangu ni mavoyage zetu za mabisi, tunaenda Kanyabayonga, tunaenda Beni. Anaambia iko ile. Nakumbuka ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Anambia unaenda na ndege. Bwana nilikuwa naviona, mimi naviona tu, mimi sasa kosa Mungu samana una mtoto kisha kuwa na huzuni, kisha anapenda kufurahisha. Anakutumia ka message ka kukuchekesha. Mara kani kakunichekesha, Mungu amependa tu anichekeshe. Baba nimecheka. Asa imefika bana ananiambia lazima uende. Inakaa shikuta sina passport. Passport ndio itosha wapi? Mimi naita Kinshasa wanasema passport, mashini yote ya mapassport mimi pastor anakumbuka. Mashini yote ya mapassport imelungula. Kisha niko naambia baba, baba naye ananiambia hivi ase utaenda tu usiogope. Kisha nawageukia hivi namuona. Sasa. Passport kwanza ifoko njoo ikue. Kisha wananiambia ni wakati ya kulomba mavisa. Kila mtu atume passport yake. Mimi nasema sasa hapa njoo vinafanya nini? Vinaharibika. Visa bila passport nani anaikupa? Bwana nikamwambia Mungu hivi tu mimi uliniambia ndaenda, mimi naenda sasa. Hapa mimi naenda. Swali njoo utaenda bila visa. Nyabi nione. Mimi naenda. Unave nitoma nikatumaka coupon ka passport bana coupon bana panasa mtu katola passport. Njoo nikatumia watu nikamwambia ile njoo alinipatia mimi siyakuwa na passport. Bali andika watandika pale akatuma visa. Watoto wakaniambia hii visa imekuwa ni visa ya frappe. Banaenda kufungia kule nikamwambia mie mafu. Ilifika na siku ya voyage. Naza mzazi wangu anaweza kumbuka. Nilitola na sakoshi nikamwambia bye, mimi naenda. Nilivuka Rwanda bila passport, juu vol yangu ilikuwa Kigali bila passport. Nikaenda saa avio ya kwenda. Ona sasa ya kushangaza, avio ikaenda. Bakaanza niita sasa hapo utafaa utaenda tu, nikamwambia ndaenda tu. Sasa mbona avio ishaenda? Nikamwambia mie. Njoo mtu akanita hapana, kuna wakia fasi mwa vitu ya viongozi, wao hawezi enda pale. Nikamwambia basi mimi nimesema mimi naenda fasi fulani. Mimi nimesema tu mimi ndaenda. Kukwe kwa viongozi, kukwe kule nyuma mafiga, mimi ndaenda. Mimi sina mimi ba yetu kama niliingia wapi? Bila njoo vinaniona sio sasa tutapanda, hawataangalia wanekala mafiga, hawatona bibiko huku. Mimi ndaenda. Avio ikaenda. Kisha nikasikia mtu mwana ananiambia hivi aseme ngwani kulipie pale fasi ya ba president.
Asa probleme njoi, passport hayafa nini? Hayafika. Kumbe mtu mmoja siwe kana ni mwalimu tiaka ni mtoto wa ministre siamuona na ukauliza leo mimi nasema mbele za Mungu simjui. Amisha ingia mule mu ministère affaires étrangères, anaambia utasema niko natafuta passeport ya missionnaire. Missionnaire anashindwa aenda juu yenu. Bakambatele passeport ile mtu akaituma ikakuya ikatoa Kinshasa ikakuya pagoma. Kufika pagoma mimi siko niko Rwanda. Inakia na avion ya Gomera, avion ifo ifike na irudi. Asa kumbe mwaliandika kako, aliandika kako chef Daner. Asa pilote ndio alipokezaka, asa shindwa kama ataenda na yapokeza chef wa Banere. Banambia pilote twende 30 minutes, yeye anaambia pardon, hii banaandika ko nani? Chef wa Banere. Banaita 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 banaita. Kukienda fungula kale ka papier. Mimi nafungula ka koli, mimi naangalia ni passeport banaandika ko Jafari. Sasa Jafari ndio chef wa Banere. Asa mimi naenda Kiingereza nakyo mkichwa sana kyo sikijue. Ni watu nakuuliza unabaona unaangalia huyu alitasema nini? Unamwonyesha sentire wala jile huku chini. Bwana Mungu hivi mimi nasiwe na lugha ya kwenye niko mimi naenda mie sihangaike ya maana mimi nife nini? Niende. Ulinituma huko na sisi yasoma anglais, wewe niache niende. Vingine vinafanya vinakuwa. Na sababu ilikuwa wakati ya Mungu, haikuangalia maprincipe, haikufuata seme oh ifo ikue mbele wakati ikue nyuma. Juu Mungu ndio alisema na ilifanyika vile. Hapana jiuliza ndazala Kama Mungu tu ashakwambia mtoto, wewe usikuwe nahangaika. Usihangaike oh waliniambia kwa nganga nishapoteza vitu mtumbu mafu abinione. Juu hakuna taki mwake nilitia ndani. Mwalibitia ndani ni Mungu. Na yeye ndio anako tatilia mtoto. Akitaka amulete, akitaka mie sibiyue mtoto atafanya nini? Atakuya. Aliniambia sitakufa ndaishi. Eh bana M23 ikuye hivi vita mimi haiko yangu. Abinione, hatuna nabo nani. Bapigane bauane lakini mie ndafanya nini? Ndaishi. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe Mungu. Wewe ambao umekuwa umeanza kata matumaini na kujua kwamba iko saa Mungu anasema bongo. Ujumbe kwako ni hivi kwamba Yesu anasema hajasema uongo, angali nakumbuka ahadi yake kwako. Wewe mtu mbona unataharakisha? Yawezekana unataka prendre sa decision. Aliniambia ndaolewa sasa mimi naona wakati inaanza pita. Inaanza pita kose nirendere niende hata kwa mizilma. Sawa, uende kule utakuwa unapigiwa kila siku. Utaenda kwa kumulevi. Wenda na wako, wenda wako iko seko mbateko Bukavu anatafika. Mimi leo magharibi ulitaenda. Wenda wako njeko kudwani anatafika. Anatafika. Usiwe kama atatokea wapi. Lakini kama ni baba ndio alikwambia, baki unasimama. Kuwa mvumilivu na ujiambie hivi, imani yangu inasimamia neno la Bwana. Sababu ni Mungu ndio amesema na Mungu ndio atatimiza. Siogope, sijali lolote. Baba ameniambia na Baba atafanya. Yesu amesema Hermoni itajengewa na yeye peke atafanya nini? Ataijenga. Omba Mungu ambie Baba, nisaidie. Kama mitume, Baba tuongezee imani. Nisaidie niwe mvumilivu. Na yawezekana kuna nafasi kwenye mnaangalia nimekuwa nimekata matumaini. Wengine wanaenda mbali mpaka wanakufuru Mungu. Ambie Baba unisamee nilikukufuru. Nilisema na njoo Mungu gani wa kusema uongo? Na nikajambia na sitafanya tena kazi ya Mungu. Juu ya nini mie tu? Leo Baba ameingia kuambia hivi, njoo kwake. Iko tayari kukusamehe. Ambia Baba nisamehe. Unisamehe. Nimeanza waza mabaya, nimefanya wenda mabaya sababu imani yangu iliumba. Lakini leo acha nilitegemee neno lako. Nipitie hapo ziki, tabu, shida, imani yangu ilisingelitingizika.
Ili siku unarudi Yesu nikute na unikute niko tayari, nisingelibakia, sababu nimejiambia Yesu ulisema utakuya, utakuya, ushakawia, lakini nifanye kwamba imani yangu ijambie apre hata inero unaweza kuya. Funga macho yako na wewe mwenyewe anze omba. Uombe kadiri Roho atakavyokuongoza. Wewe ndio unajijua. Unajijua kushinda kila mtu yote ule. Mwambie tu Baba unisaidie. Ambia Baba nisaidie. Uvumilivu njoo umekosa. Ambia Baba nipe. Ni maneno ya Mungu njoo usikie. Ambia Baba nipatie kusikia maneno yako. Shetani atakuletea usikie kiu ya maneno ya Mungu inakutoka hamu, juu imani yako ikuwe dhaifu. Lakini ambia Baba nipatie ujasiri wa kusikia maneno yako kila siku.